Kisa ambacho kwamba kimetukuta, tulikuwa tunatoka baharini kufika maeneo ya Mwambakuni, ghafla tukaona wingu limetanda, ambao kwamba kila sehemu huoni unapokwenda. Wakati huo ikanyesha mvua, kwa hivyo alokuwa na mashine alikuwa anaenda bila msimamo. Kwa hivyo tukakuta tumeshafika sehemu za Sadani, wakati Bagamoyo tumeshaiacha.
The sea covers two-thirds of the Earth's surface. Vast and dangerous as it may be, man has depended on it for food, employment, and livelihood support from time immemorial. Tanzania is one of the African countries with a great potential of fisheries resources.
Ili mtu aweze kupata samaki ilimlazimu kwanza aondoke bila kujua anaenda mahali gani, lakini walikuwa wanatumia muda mwingi kuhangaika kutafuta samaki.
The fisheries industry is a major source of income and a key component of the livelihood of the coastal communities. Fishermen, however, have limitation to access offshore seas due to its sheer size and the uncertainty of a good catch. Hence, they stick to their traditional shallow fishing grounds along the coast. Fishermen must catch the most fish sustainably while at the same time minimizing cost and optimizing their daily operation schedule. With increasing fishing pressure and declining fish catches in the wild stocks, attention is now directed into developing a system capable of helping to meet demand of a growing human population. Tanzania Fisheries Research Institute, TAFIRI, a government parastatal organization established in 1980, embarked on a project that uses Earth observing remote sensing technology to come up with a solution to the riddle.
Nguvu ya uvuvi iko sehemu moja, na kwa maana hiyo samaki wanafanya nini? Wanapungua. Punguze nguvu ya uvuvi katika maeneo waliozoea kuvua, ili tuitawanye katika maeneo mengine ambapo kuna maeneo ya uvuvi ambayo wao wavuvi hawawezi kuyaona, lakini kwa kutumia teknolojia ya satellite wanaweza kuyafikia.
Dhumuni kuu ilikuwa ni kutumia teknolojia ya satellite ili kutambua maeneo yanayofaa kwa ajili ya uvuvi, ili sasa maeneo hayo yaweze kuwafikia wenye uhitaji kama wavuvi wale wadogo wadogo, lakini pia na wavuvi wakubwa.
Ilikuwa samaki wa aina ya jodari. Zamani ilikuwa hatuwapati hao, tunasikia tu kwa sababu wanakaa chini za maji.
Kiukweli, kabla ya GPS tulikuwa na matatizo makubwa ya wavuvi wetu. Kipindi cha kusi ilikuwa zaidi ya matokeo 6. Kuna tokeo moja lilitokea hapa kabla GPS, kuna vyombo 21 vilipotea na vikaingia Jamhuri ya Kenya, na sio Shimoni na Bodo, vilikwenda mpaka Lamu karibu ya Kizingitini. Vyombo 21 tukavipata vyombo 17, vyombo 4 vikapotea, vingine vikauziwa huko huko kwa jinsi vilikokuweko mbali. Tulipoteza watu wetu katika mkondo, maana ukisikia chombo kishakufa maji hapo hujui wapi ukanitafute, kwa sababu huna uwezo au huna mwelekeo, kwa sababu kutoka Pemba na Tanga kama huna jicho la Mungu huoni.
The remote sensing technology provides information on sea surface temperature, seawater clarity, and chlorophyll anomalies, as well as the presence of phytoplankton and zooplankton food base for fish, which lead to the identification of preferred fish habitats known as potential fishing zones, PFZ.
Huu mradi unajua umefanyika Afrika nzima na nchi nyingi zilishindwa kutekeleza kwa sababu ilikosekana tuseme nini, ule mwitikio tuseme wa serikali zao. Kwa hiyo Tanzania ni sisi pekee, kwa sababu mamlaka hii ilikubali kuchukua hilo jukumu na tukaweka hela, kwa sababu unajua teknolojia ikishaanza hapa inasambaa. Kwa hiyo pia kusaidia kwamba walau wenzetu ambao hawakupata nafasi ya kufanya utafiti kama huu pia waweze kuufikia.
Na kwa satellite zile tunaweza kuona mpaka ile bahari kuu. Kwa hiyo utaangalia wadau wanaohudumiwa na mradi huu Ni wadau wote wanaoanzia kwenye maji ya ndani mpaka maji ya nje. Lakini nisisitize hapa ni kwamba ni wale wanaovua samaki wanaoelea.
TAFIRI implemented the project on coastal districts of mainland Tanzania in Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Kilwa, Lindi and Mtwara. And in Zanzibar, it is in Unguja and Pemba.
Yamechaguliwa maeneo hayo ni maeneo ambayo zaidi wavuvi wetu wapo, lakini pia kuweza kuwasaidia kile kipato, kwa sababu inaonekana maeneo yale ya uvuvi, lakini wavuvi walikuwa bado hawajaelewa ni sehemu gani wanatakiwa waende.
Kazi hii imefanyika, tumesikia kwenye budget, tumesikia kwenye bunge kwamba mtu mwenye leseni ya kuvua sehemu amekata halmashauri moja anaweza akaenda kuvua kwenye halmashauri nyingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kumbe sisi utafiti wetu unasaidia kwamba mtu wale ambao wanatumia hii teknolojia na ambayo imewasaidia kipindi ambacho maeneo hayo ya kwao hayatakuwa sio mazuri kwenye uvuvi, bado wanaweza kaenda sehemu nyingine wakavua.
Earth observation satellite technologies also monitor overfishing and study breeding and spawning periods in order to keep fisheries sustainable. The data not only provide a powerful tool for improved ocean governance, but fishermen are able to query this PFZ information through their phones and receive real-time changing ocean conditions from the server.
Kwa maana kwa tulipokuwa tukiangalia kwenye satellite, tulikuwa tunaweza kuangalia kwenye sehemu ambapo kuna viashiria vya samaki, maeneo ambapo kuna samaki wengi. Kwa maana hiyo tulifanya nini? Tuliainisha maeneo. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwa afisa uvuvi moja kwa moja wa wilaya ambaye yeye ndiye alikuwa anatuchagulia watu wa kufanya nao kazi, kwa sababu yeye ndiye anawafahamu. Kwa hiyo hao ndio tulikuwa tunawapa vitendea kazi. Kwa hiyo wanatupatia takwimu, sisi tunapelekea taarifa za sehemu wanaweza kwenda kuvua samaki.
Samaki wamekuwa mali sasa hivi, huwezi kupata hapo shehena tu, huwezi kwenda hapo ukajaza tu, mpaka ufanye kazi kubwa. Mimi naitwa Abdallah Salim Saidi. Shughuli ya uvuvi kwanza ni asili yetu. Kusema kweli, tokea mwaka 86 mimi ni mvuvi. Alafu pia nilijaribu kidogo kutoka kufanya biashara nyingine zikanikwama, nikaona bora uvuvi. Kwa kweli kipindi cha nyuma kabla GPS, au tuseme miaka ya nyuma, changamoto tulikuwa nazo. Kwa sababu ilikuwa kwanza ukienda baharini kuvua hapa leo, kesho utapata futa. Lakini tunashukuru tulipopata mradi huu GPS inatupeleka, unakwenda pale ulipofikia juzi, jana, pale pale unatia nanga, unaendelea kuvua.
The knowledge to identify and locate good fishing grounds of offshore pelagic fish stock has changed the old traditional fishing methodologies.
Namna teknolojia inavyofanya kazi ni kwamba tuna satellite. Kwa hiyo kwa kupata satellite hiyo tuliweka dish hapa ofisini kwetu au receiver tunaita ya kupokea ile mionzi, na tukaichuja kulingana na mahitaji yetu. Sisi tulitaka kuangalia bahari, haswa joto la bahari, na vile vile tulitaka kuangalia umbijani au chlorophyll ya ile bahari na kufuatilia tabia zake kulingana na maisha ya viumbe samaki.
Kuna mazingira ambayo samaki wanapenda, kwa hiyo vile vitu ambavyo vinatengeneza hayo mazingira ndivyo ambavyo tunaviita viashiria vya samaki. Kwa mfano, tuna umbijani au chlorophyll A ambayo ndio inayotengeneza chakula cha samaki. Kwa hiyo tukiona kwa kutumia satellite kwamba hapa pana umbijani, kwa hiyo tunaona kwamba hapa panaweza pakawa na samaki. Lakini pia joto la maji nacho hicho kinatumika kama kiashiria cha uwepo wa samaki.
Kwa hiyo yale maeneo tunayatambua kwa kutumia coordinates, yani latitude na longitude. Zile sasa tunazichorea umbo au wanaita polygon kwa ajili ya kuangalia ukubwa wake wa eneo na kuweza kuwatumia wavuvi ile eneo husika.
Kwa maeneo ambayo tunasema kwamba hii ni potential fishing zone, hailiwi eneo dogo. Maeneo yanayopatiwa ni makubwa, kilometers na kilometers, ambazo hata wavuvi watakapokwenda Kulingana na chombo chake atapata kwa kiasi na akaweza kurudi na kipato ambacho kinaweza kumsaidia yeye.
Kwanza mimi nina usingizi sana, nikirudi asubuhi mimi nalala. Nilale mpaka saa 9, 10, nikiamka ndio najiandaa kwenda baharini. Nibebe mafuta, nipeleke, nifanye shughuli nyingine zote zikamilike, niwapelekee wavuvi, tujiandae, tunakwenda baharini.
Not everyone had the ability to understand the technology when it came first. TAFIRI had to conduct capacity building to fishermen in order to embrace the technology by simplifying it as much as possible.
Tuliitwa kwenye semina na wataalamu wakatupa mafunzo, tukaelewa na tukaja kuanza kuitumia, tukapata mafunzo zaidi na uzoefu zaidi. Tunashukuru mpaka sasa hivi mimi ni mwalimu.
Changamoto kubwa kuliko zote, wavuvi wetu wengi elimu yao wana elimu ya kawaida, yani elimu ya msingi ni majority, elimu ya sekondari ni wachache sana, na wengi pia hawajasoma kabisa, yani hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo wakati wa kuwafundisha tulihitaji kuongeza muda wa kutosha na tulihitaji kuirahisisha sana ile elimu ili mvuvi wa aina yoyote, yani ambaye hajui kusoma na kuandika, anayejua kusoma na kuandika lakini ameishia darasa la saba au kufika la saba, na hata huyo wa sekondari waweze kulingana wakati wa ufundishaji.
Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulirahisisha, tuliutafsiri mfumo wetu kwa lugha nyepesi sana ili waweze kuelewa, kwa lugha nyepesi ya vitendo, kwa namna ya kutumia GPS tuliweka kwa picha, namna ya kuingiza zile taarifa zetu tunazowatumia tuliweka kwa picha. Kwa hiyo mvuvi hata kama alikuwa hajui kusoma, lakini alikuwa ana uwezo wa kufuatisha zile wanasema buttons. Siku hizi wanawezaga kutumia hata simu za tochi wakaweza kupiga simu. Kwa hiyo walikuwa wanafuata zile hatua kwenye ile button. Lakini vile vile tulijitahidi kuwatengenezea menu ya Kiswahili nzuri ambayo walikuwa wanaweza kuisoma na kuitumia katika kutumia ile GPS.
Kwa kusema kweli, Marwa ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu anayejua kufundisha kama ambaye amefundisha darasa la kwanza. Wajua mwalimu wa darasa la kwanza kazi yake? Basi ndio mfano wa Marwa. Njoo hapa, kaa hapa, hebu shika hapa, fanya hivi, unakwenda hapa, utakuwa hivi, hebu jaribu, umekosea, njoo, fanya hivi, fanya hivi, hebu jaribu tena, unapata. Huyo ndio mwalimu.
Some of the national fisheries policies include promoting conservation, development, and sustainable management of the fisheries resources for the benefit of the present and future generations. Those who depend on the ocean for their livelihood, as Ali Abdul from Unguja, are front row witnesses to dire consequences of overfishing and unprotected environments.
Uvuvi huu tunapata unatusaidia kujua kwamba wapi maeneo mazalio ya samaki yapo na maeneo mazingira gani ya samaki, na vile vile umetufunza kuhusu kuhifadhi mazingira ya samaki na mazalio ya samaki. Kwa hiyo kwa hapa petu tunao taaluma hiyo kupitia hao wenzetu ambao waliotupa huo mradi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhifadhi mazingira na mazalio ya samaki, bado tunaendelea nayo.
Kwa hiyo kwa kutumia huu mradi imepelekea kwamba kujua sehemu kamili wapi kuna samaki wapo, ili usiharibu mazingira. Imesaidia hata wavuvi wadogo kujua thamani ya rasilimali ambazo zipo katika maji yao.
The success of the remote sensing technology has left many of the coastal communities with an improved source of income. Being a small-scale fisherman with some extra cash in hand, Ali turned his hammock weaving skills into another business venture. He also built his new house.
Kuboresha maisha zaidi kwa huku kwetu ni kwa hivi sasa ni kujenga, kunufaisha kwamba kile chombo, kuongeza ile mitego zaidi ili kwa kufanikisha kwa baadaye zaidi.
Kwa hiyo mradi huu unachangia kwa kiasi kikubwa kabisa. Moja, kwamba wewe utakwenda kuvua, hautakwenda kuwinda. Ukipata mapato makubwa, manake utauza wote feri pale.
Yumkini wengine utawapeleka kwenye viwanda vya kuchakata, vya processing. Kwa hiyo unaongeza ajira kwa upande mwingine, lakini unaongeza thamani ya wale samaki wanaotokana na uvuvi husika.
Women participation into fishing is very weak, with the majority only involved in fish processing activities, such as buying fish, fish frying, cooking, and selling food to fishermen.
Unaweza ukaona hata ukienda kwenye maeneo haya ya uvuvi, kwenye landing site au madago nini, unaona, kwa sababu kunakuwa na uvuvi wenye uhakika, anaenda kuvua kwa uhakika, habahatishi, unaona. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata wanasema mnyororo wa matukio au ya biashara unakuwa pia wa nini, wa uhakika. Kwa hiyo utakuta kama kuna dereva bodaboda anamwaisha mvuvi asubuhi, naona kuna mwingine anaenda kwenye vocha, naona vitu kama hivyo. Na kwa maana hiyo unakuta mnyororo ule wa mapato unakuwa uko imara, au kwa Kiingereza nasema constant, hautetereki.
Mimi ndimi Mboje Juma Abdalla, nafanya kazi ya biashara ya mikate hotelini. Mimi niliponyanyuka nikatafuta mtaji nikafanya biashara hii ya baharini hotelini mpaka sasa hivi. Ikitokea kama wavuvi hawapati, itakuwa biashara yangu mimi sina, imeanguka chini. Maana wavuvi wakipata na sisi ndio tumepata. Yasaidia nyumbani na maisha yangu na watoto wangu na wajukuu zangu na mama zangu.
Abdallah and Hassan from Pemba, based in Fundo Island, are with more than 12 years of operation. They have felt the consequences of venturing out into the open seas with uncertainty.
Mara nyingi unapobahatisha ni kwamba hakuna mafanikio kwenye kubahatisha. Kwa hiyo tunakwenda kwa kubahatisha, kwa gharama kwa tunatumia kubwa zaidi, kwa sababu tunakwenda siku nyingine tupu tunarudi tupu, na tumetumia mafuta pengine lita 30, 40 mpaka 50.
Uwepo wa GPS yamebadilisha sana maisha yangu, kwa sababu ninapokwenda kazini sasa hivi, yani kama nakwenda kiuhakika, na ninaporudi narudi kiuhakika.
TAFIRI mara nyingi wanatumia satellite kuangalia wapi maeneo na wapi point ziko pale. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia point kutumia njia za simu, baadaye na sisi kutokana na uzoefu tulikuwa tumeupata au kupata na taaluma ambayo walikuwa wametupa wale walimu wetu kwa kutumia masuala ya GPS, tayari data zile pale tunaingiza kwa GPS yetu, GPS kuiona na kuonesha kwamba wapi unakwenda na wapi unarudi.
Owning 3 fishing boats between themselves, they also have first-hand information about the transformation brought about by the technology.
Ilipokuja teknolojia hii, yani imetupa hali mzuri mno ya kufanya kazi kiurahisi kabisa, na hata kipato imetuongezea. Nilikuwa na chombo kimoja cha uvuvi, lakini sasa hivi nina vyombo karibuni vitatu vya uvuvi kupitia tangu nilipopata mradi huu. Alafu hata sehemu yangu ya makazi, kusomesha watoto shule, sawa sawa, kuonesha familia kimaisha, yote nashukuru alhamdulillah, imekuwa imenipunguzia sana, imeniongezea faraja sana hii mradi.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba na kama wanatamani kuendelea kupata huduma hii, basi watuunge mkono. Ni vizuri basi tutakapokuwa tunaweka vifaa vyetu kwa mfano vya kutafuta taarifa zaidi, wawe ndio walinzi namba moja. Tutakapokwenda kwao kutafuta taarifa, basi watupe taarifa za kweli, wasitufiche, kwa sababu wakituficha wanatunyima sisi kuwa na taarifa sahihi, na hivyo tutashindwa kuishauri serikali, tutashindwa hata kuwashauri wao juu ya uvuvi endelevu.
Niseme tu kwamba kwa kweli mradi huu umefanya zaidi ya matarajio. Haya maeneo ya uvuvi wa samaki yanabadilika badilika kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo sasa pia inatusaidia sisi kwenye usimamizi wa rasilimali yenyewe, kwamba mwaka huu au next year hali itakuwaje. Kwa hiyo inasaidia pia kwenye kupanga mipango yetu mbalimbali ya kupata fedha, lakini pia ya matumizi ya fedha.
The fisheries sector needed both socio-economic and technological transformations based on these advanced principles of sound economic development. This will ensure improved national food security, better livelihood in coastal and rural areas, thus poverty alleviation in general. It is a common phrase that there is a whole lot more to fishing than just catching a fish.
Nilikuwa na ugumu mwanzo wa kwenda katika eneo husika kabla sijapata GPS. Ni sawa na mkulima tu, mwanzo alikuwa anatumia jembe, alikuwa anapata shida, sasa hivi kapata trekta. Kwa hiyo hata mimi kwa kutumia GPS kumenirahisishia sana kazi zangu.
PFZ imetuondolea uvuvi wa mashaka mashaka.